Mziki ni hisia, mziki ni burudani, pia mziki ni sehemu ambayo inaweka watu pamoja. Leo acha nizungumze mengi kati ya machache ambayo wewe unaweza ukawa unayatambua kuliko mengi ambayo umewahi kuyasikia kwenye mziki wetu wa Tanzania. Diamond Platnumz, wengi wakipenda kumuita A Boy from Tandale. Kwangu mimi ni msanii ambaye amefanya makubwa katika mziki huu wa Tanzania, pengine kuwasaidia watu wengi kufika malengo ambayo wametaka kuyafika. Mfano Zuchu, Lava Lava, Mbosso, Harmonize na wasanii wengine wengi kuwa role model wa msanii huyo mkubwa Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Lakini kila kitu duniani kina sababu maalum. Kwa Diamond ni msanii ambaye amepigania mziki wetu wa Tanzania na pengine kuanza kuupa somo kwa watu kuupenda, kuutazama kuwa kama mziki ambao ni pesa na si tena uhuni. Namkumbuka Diamond yule ambaye alikuwa anaimba Mbagala, Nenda Kamwambie na wengine wengi, na nyimbo zile kadha ambazo alipita kuimba. Lakini ukipita katika mitandao ya kijamii sasa hivi, kinachozungumzwa ni kwamba Diamond amebadilika sana kutoka ule mziki ambao alikuwa anaimba watoka Nenda Kamwambie mpaka sasa. Amekuwa akiimba mziki ambao aidha watu wamesema haueleweki. Kwangu mimi ni sawa, kwa sababu mziki ni mabadiliko ya muda mrefu, kwa sababu Diamond ameshakwenda duniani mara kadha wa kadha, lakini kubwa ni kuanza kubadilika na kujua ni namna gani ambavyo anaweza kuseto mziki wake. Na ukienda katika nchi za wenzetu, mziki unatumika kama biashara ama fursa rasmi ya msanii kuingiza pesa. Kwa Diamond hilo nampa kongole, amejitahidi kulifanikisha ama kufanya liwe zuri zaidi. We pita katika mitandao ya kijamii, andika tu Wasafi. Kitu ambacho kitatokea kwa kawaida ama kwa haraka, utaambiwa Wasafi Betting, Wasafi Media ama Wasafi Records na vitu vingine vingi vinavyohusiana na Wasafi. Hii inaonyesha kuwa Diamond Platnumz amesubutu kufanya mziki wake kuwa biashara zaidi, kwa kuwa ndiye msanii pekee katika nchi ya Tanzania kumiliki media house. Hapa nikizungumza kuwa na vijana ambao anawalipa kwa kazi ya utangazaji. Licha ya stori zilizopo chini ya kapeti kwamba Diamond ana asilimia zake na kuna mtu naye amewekeza asilimia zake katika hisa ili kibiashara ziwe nzuri zaidi, lakini mimi namuona Diamond ndiye msubutu mkuu, kwa sababu bila yeye hata huyo tunayemzungumza ama kumsema asingekuja kuwekeza pesa kwake. Diamond ameuheshimisha mziki wa Tanzania na mziki kuwa pesa. Kwa hatua ambayo aliyefikia, kila mtu anatakiwa amseme kwa jicho jingine zaidi, pengine hata kumpongeza na kumpa juhudi aendelee kuwa vizuri zaidi. Pia nakumbuka katika hafla ya uzinduzi wa Wasafi Bet, waziri mwenye dhamana ya michezo Bashungwa alimwambia Diamond kwa usubutu wake, kwa kuwa ni kijana pekee ambaye aidha anajitahidi katika wasanii ambao wanafanya vizuri, lakini huwezi kuacha wasanii wengine wengi ambao wanathubutu na kufanya mengine makubwa kama Harmonize, pia hata Shilole, wengi wakipenda kumuita Shishi Baby, pia na Alikiba akifanya makubwa, lakini makubwa hayo hayaingii hata kidogo kwa Diamond. Bifu liliopo kati ya Diamond na Alikiba ama Harmonize kwa sasa hivi kuongezeka, kwangu mimi nalichukulia kama funzo hivi, kwa sababu bifu ni sehemu pekee ama mtu huwa anakaa ili kuingiza pesa, na bifu si uhasama wa muda mrefu. Ndio maana wenzetu huko Marekani wanatumia bifu kujipatia kipato na kuingiza pesa. Mfano, tazama Cardi B na Nicki Minaj. Bifu lao lipo katika mambo ya kuimba, ndio linawasaidia kupata pesa nyingi zaidi, kwa sababu kila mtu akitoa ngoma anamwangalia mwenzake amefanya nini. Lakini kwa Tanzania inachukuliwa tofauti sana, kwa sababu baada ya Harmonize kutoka Wasafi na baada ya kwenda Marekani kufanya tour, alivyorudi alizungumza maneno mengi ya kuhusu lebo ya Wasafi ama WCB, akisema kuwa ni lebo ambaye ndiyo imemsaidia, lakini kikweli ina madhaifu mengi ambayo kibinadamu Yanatakiwa yaangaliwe kwa jicho la tatu, na pia wasanii wapendane. Kama yana ukweli haya Diamond, hakika mimi nakuasa uache tabia hiyo, licha ya mazuri mengi ambayo nimeyasimulia hapo nyuma. Lakini kwa Harmonize pia unathubutu kufanya kadri Mungu ambavyo anakujalia. Endelea kupambana. Na mziki si uhasama kama sisi tunavyodhani. Ndio maana leo hii ukienda Nigeria utakuta ni wasanii wengi wamefanikiwa kwa pamoja, lakini kwa Tanzania ukirudi si wasanii wote wamefanikiwa. Hii ni kutokana na roho mbaya na roho ya kuua ambayo tunayo sisi wa Tanzania. Mimi nilikuwa nikimshindanisha sana Alikiba na Diamond, lakini bifu lao sijawahi kuona likisikika likifika mbali zaidi, hata kutaka kujua ama kusema nini na nini, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni bifu fulani tu la kila mtu ashinde mechi zake. Mimi naitwa Sigifili Kiawike. Alikiba, Diamond na Harmonize, nyinyi ndo kama baba sasa hivi wa muziki wa Tanzania. Ondoeni tofauti zenu, kaeni chini pamoja ili kusongesha muziki wetu wa Tanzania. Tuige ya Nigeria. Leo hii Wizkid akiimba nyimbo, Davido anasapoti. Davido akiimba nyimbo, Burna Boy anasapoti. Burna Boy akiimba nyimbo, Wizkid anasapoti. Tufike huko, pengine itatusaidia na kuwa wasanii wakubwa walio na kipawa kikubwa sana hapa Tanzania. Mimi naitwa Sigifili Kiawike.